Katika banda letu, na sasa hivi tunasema tuna banda ambalo tumejitahidi kuliboresha ambalo linaonyesha huduma zote ambazo zinatolewa hapa katika banda letu. Moja kati ya huduma ambazo sisi tunazitoa hapa ni elimu kwa mkulima, ni jinsi gani anaweza akapokea malipo yake ya kilimo kupitia Mixx. Tunasema anaweza akapokea kupitia Mixx kwa sababu gani? Katika sisi mkulima tunajua mara nyingi wameshazoea kupokea malipo yao kupitia njia zingine zikiwemo mabenki. Lakini sisi kama Yas tumeleta huduma nzuri au mbadala ambayo inamwezesha mkulima kama mkulima kuweza kupokea malipo yake kupitia laini yake ya simu, ambapo laini yake ya simu hiyo hiyo ambapo sisi tunasema kwamba tunaiwezesha iweze kupokea malipo yake kama yeye kama mkulima. Kwa mfano, mkulima kama wa tumbaku, ukichukulia kuna wakulima wako mbali sana na huduma za kibenki. Sasa ukipiga mahesabu unakuta mkulima anaweza akatumia zaidi ya 20,000 au 30 au 40, mpaka wakati mwingine kuna wakulima wanatumia zaidi ya 100,000 kwa ajili ya kufuata huduma zao za kibenki ili waweze kuchukua pesa zao. Lakini sisi kama Yas, kulingana na mawakala tulionao, hapa tunawapa elimu kwamba malipo watayapokeaje, faida wanazozipata. Mojawapo ni kwamba watapunguza gharama andamizi. Tunasema gharama andamizi kama zipi? Moja ni ule nauli ambayo anaitumia kwa ajili ya kufuata pesa zake benki. Unakuta kwa mfano mkulima wa kilomita 90 anatumia zaidi ya 45,000 kwenda tu mjini kwa ajili ya kufuata hela. Sasa kwenda na kurudi ni 90,000. Sasa mkulima huyu kama amelipwa 200,000, 100,000 anaitumia katika nauli, anakuwa amefaidika nini? Lakini kupitia Mixx anapokuwa amelipwa pale pale, anaenda kwa wakala anatoa pale, hakuna gharama andamizi za nauli, kwa sababu mawakala tunao katika maeneo mbalimbali ambayo yatawezekeza wao kama wakulima kuweza kupokea malipo yao. Lakini sio hivyo tu, usalama vile vile tunawapa elimu ya usalama, kwa sababu wao wanasema kuna watu wanawapigia simu kwa ajili ya kuelekeza. Sisi tunawaambia siku zote pesa ikiwa kwenye simu ni salama zaidi kuliko unavyofikiria, kwa sababu hakuna mtu anaweza akaiba pesa yako ikiwa kwenye simu bila wewe mwenyewe kushiriki. Kwa hiyo tunawapa elimu ni kiasi gani wanaweza wakaepukana na matapeli. Mojawapo ni kuwaambia kwamba hakuna tapeli ambaye anaweza kuibia simu kitu pasipo kukuambia kwamba bonyeza. Kwa hiyo mtu yoyote anayekupigia simu akakwambia bonyeza, huyo anataka kuibie kitu cha. Kwa hiyo usikubali kubonyeza au kupokea maelekezo mengine. Lakini cha pili ni kwamba sisi maelekezo au taarifa zozote zile taarifa tunazohitaji kwa mkulima au mteja wetu ni lazima apigiwe kutoka namba 100 na sio namba nyingine tofauti. Kwa hiyo anapopigiwa kupitia namba 100 awe na uhakika na kwamba hiyo ni namba ya kampuni na itampa taarifa tu, na namba 100 haiwezi kumwambia abonyeze kitu chochote. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya huduma ambazo tunazitoa. Lakini sio hivyo tu. Tunajua wakulima wetu wengi pamoja na wateja wetu wanahitaji sana sasa hivi kupata taarifa mbalimbali. Hivyo na tumewaletea simu za mkopo aina mbalimbali ambazo simu hizi zitamwezesha kama mkulima kuweza kulipa kidogo, alafu anakuwa analipa kidogo kidogo kadri ya siku ambavyo anakipata. Kwa mfano, tuna simu ya A35. Hii simu hata ukifungua ndani inaanza kwa kuwaka, inaandikwa Yas. Ina maana ni simu ya kampuni. Ogopa sana kitu kinakuja kina jina la kampuni, ina maana ni kitu ambacho ni bora na ambacho kampuni haiwezi kachafua jina lake. Kwa hiyo simu hii mteja ataipata kwa kutanguliza shilingi 45,000, halafu atakuwa analipa 1,200 kila siku ndani ya miezi 6 ambapo atakuwa amemaliza. Lakini sio hivyo tu, anaweza akalipa kwa 190,000 ambapo akaichukua moja kwa moja na asidaiwe. Kwa hiyo tunamboreshea mkulima pale anapokuwa huko aweze kupata, kwa sababu mwaka jana tulikuwa na programu ya kuboresha mtandao wetu na tuna 4G Tanzania nzima. Ina maana anapoichukua simu hii atakwenda kuitumia, kwa sababu tayari miundombinu ya mtandao tumeshaiweka. Kwa hiyo tumeshaongeza minara ya kutosha, tayari tuna 4G na tuna 4G plus, na kwa hapa mjini tuna 5G. Kwa hiyo mkulima ataweza kupata taarifa mbalimbali kuhusu mazao, kuhusu. Kwa hiyo hapa katika banda letu la Nane Nane taarifa kwa mkulima tunazitoa. Lakini sio hivyo tu, hatujawasahau wafanyabiashara. Tunalipa kwa simu ambayo inamwezesha mfanyabiashara, sio lazima mpaka mtu aje na keshi, kwa sababu tunajua kuwa kuna vibaka, kuna nini. Unapokuwa unabeba pesa nyingi ni hatari zaidi. Lakini kupitia sisi lipa kwa simu, mfanyabiashara anaweza akapokea malipo kutoka mitandao yote na mabenki. Kwa hiyo mteja anaweza akaja pale akalipa kwa simu. Na sisi tuna ofa kwa wafanyabiashara hapa, tunajua wengi ni mamachinga. Kwa hiyo tunatumia namba ya NIDA tu. Ukiwa na namba ya NIDA tunakutengenezea lipa kwa simu ambayo itakuwezesha kupokea malipo yako kutoka kwa mteja yoyote yule anayekuja kuhitaji bidhaa katika banda lako pasipo kuhitaji kuwa na keshi.
Na mfanyabiashara huyu ataweza kwenda kuzitoa pesa zake bure kabisa kila siku kwa muamala wa kwanza.
Huduma gani muhimu mnazitoa hapa kwenye banda letu?
Banda letu sisi tunasema banda letu ni kama vile umefika kwenye duka la Yas. Yaani kama umefika kwenye maduka ambayo yako mtaani. Huduma zote ambazo zinatolewa katika maduka ya Yas zipo katika banda letu. Mojawapo ni hizo simu za mkopo, lakini la pili tunarudisha namba ya siri. Kwa mfano mteja amesahau namba ya siri, tunarudisha. Umepoteza line, tutakurudishia line yako ya zamani. Unataka line mpya, tutakupatia line mpya. Lakini unataka vifurushi vizuri vya baada, maana tuna wale wafanyabiashara wakubwa ambao wao wanahitaji labda kuwa na package zile tunaita unlimited, yani ambazo hazina kikomo, kwamba yeye akishajiunga anaendelea kufanya moja kwa moja pasipo kusimama, pasipo kuhangaika. Kwa hiyo tuna package ambayo tuna kifurushi ambacho kinaanzia 70,000 ambapo mteja atapata spidi ya Mbps 10 kwa mwezi, ambapo hapa sasa ni mteja yeye mwenyewe ataamua watatumia kadri anavyoweza, lakini haitakatika, ni kwa mwezi mzima. Lakini tuna package ya Mbps 20 ambayo inaanzia 100,000, ni mteja yeye mwenyewe atachagua. Lakini bado tuna wale wateja ambao wanasema mimi nataka kale ka MiFi kadogo. Zipo zile MiFi ambazo mteja atachukua ataweka mfukoni kwa shilingi 50,000, ataendelea kuwa anatumia.